Chini ana sandals moja hatari sana hapo sana. Haya, tunaenda kwenye kupima uzito, zoezi lililotuleta hapa. Anaambiwa panda kwenye mzani hapo. Mandonga anacheki mzani pale. Ngapi hizo?
Kilo 90.
90.
Yeah.
Asante. Mandonga anaambiwa shuka sasa. Anakuja mpinzani wake. Huyu ukimwona unaweza kusema Van Damme enzi zile. Control au sio? Hatari. Anacheki pale uzito. Mzani umetulia. Yama. Cheki uzito pale. Hatari, mzani wenyewe unatetemeka. Mzani wenyewe unatetemeka. Yeye mwenyewe hapo kupima tu uzito mzani unatetemeka. Sasa sijui Mandonga itakuwaje. Cheki na migumu pale. Hatari. Yeye mwenyewe anatetema kama naniliu. Hatari. Cheki uzito pale, anapeana mtamu pale. Angalia kilo mzani. Joji, mzani unasema kilo ngapi hapo? Nakusubiria wewe George nipate uhakika. Naam, ana kilo ngapi?
Moses Golola kapata kilo 79.
Naam, je, pambano hili lipo halipo?
Kwa mujibu wa naniliu, pambano hili haiwezi kuwepo.
Kwa sababu gani?
Mandonga kapata kilo 90, huyu kapata kilo 79.
Samaki wa Mwanza hao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo pambano hili halipo kutokana na kwamba Mandonga ana kilo 10 karibu zaidi ya mpinzani wake. Mwanza mmempa samaki wengi sana. Sasa hakuna swala la pili hapa, nimeambiwa wao inabidi sasa wakae, Mandonga inabidi apunguze kilo ili aweze kupigana. Sasa kupunguza kilo kuna njia nyingi. Tutapata mwafaka wa pambano hili kama litakuwepo au halitakuwepo. Kwako Gilbert kwanza, wakati tunaweka mambo sawa sawia.